Alhamdulillah alqail fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsanu ta'wila. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، baada ya utangulizi huu, haifichikani kwamba sasa hivi tunaelekea kipindi cha uchaguzi, na kipindi hiki wamepatikanwa baadhi ya mashekhe na maduati, hasa hasa maduati wa kihizbi na kiikhwan, maduati wa kisiasa wanaowalingania watu kushiriki kwenye uchaguzi. Na haifichikani kwamba njia ya wanaharakati, mahizbi, wanasiasa wote kwa ujumla ni watu asili yao ni watu wa siasa, lakini leo wanazungumza kwa mlango wa kuwanasihi na kuwashauri watu kushiriki katika uchaguzi. Sasa sisi kwa mujibu wa sheria yetu tunaonelea kutoa nasaha kwa Waislamu kwa ujumla, na hasa hasa kwa hao maduati wanaowalingania watu kushiriki kwenye uchaguzi, na kuwakumbusha pia Waislamu na wao pia. Jarir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, kama ilivyo katika Sahih Bukhari, anasema bay'atu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama ala as-sam'i wat-ta'a qala falaqanani an-nabiyyu fima istata'ت wan-nushi likulli muslimin. Jarir anasema nilichukua kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya suala la kumsikiza kiongozi na kumtii. Akanitamkisha Mtume kwamba kadiri mtakavyoweza, lakini pia na kumnasihi kila Muislamu. Kwa Jarir ibn Abdullah alichukua kiapo cha makubaliano ya kumnasihi Muislamu, hasa hasa Waislamu wote. Na hadithi ya Abi Ruqayya Tamim bin Aus al-Dari inda Muslim qala sallallahu alayhi wasallam ad-din an-nasiha qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati al-muslimin wa 'ammatihim. Dini ni kunasihiana, kusafishiana yanayotaalaq na Allah subhanahu wa ta'ala, al-imani billahi ta'ala, vitabu vyake na mitume wake alayhi salatu wassalam, na kunako maimamu na Waislamu wote kwa ujumla. Dini ni kunasihiana, kuwanasihi na kuwaelekeza Waislamu katika mambo ambayo yana kheri na wao, na kuwaonya katika yale ambayo yana shari na wao. Na jukumu la manabii ilikuwa ni hilo pia. Jukumu la manabii ni kuwajulisha watu wao kheri wanazozijua juu yao na kuwaonya shari wanazozifahamu juu yao.
Kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah ibn Amri at-Tawil inda Muslim, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu qatun illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yundhirahum ash-sharr ya'lamuhu lahum, al-hadith. Kwa hivyo mlango wa kunasihiana na kukumbushana ni mlango katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kabla ya kuanza kuzungumza kwa kiasi ambacho nitazungumza kwa uchache sana insha Allah, nitaje maneno aliyozungumza Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala, Abu Abdurrahman Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i, katika kitabu chake Gharatul Ashrita katika juzuu ya pili. Aliulizwa swala hapa, ni kitabu hiki chapa hii ambayo niko nayo ni kurasa 154. Anaulizwa, hal al-intikhabatu min al-umuri al-ijtihadiyya allati la nassa fiha wa hal man yad'u ila al-intikhabat yu'tabaru dhalan au fasiqa? Je, mambo ya uchaguzi ni katika mambo ya ijtihadi ambayo hayana nas, hayana dalili? Na je, azingatiwa yule ambaye anashiriki kwenye uchaguzi au anayelingania watu? Na je, anayewalingania watu kwenda katika uchaguzi anazingatiwa ni dhal, ni fasikan, ni mtu aliyepotea na ni mtu muovu? Hapa ndio napotaka kuifungua kalima yangu kwa maneno haya. Kwa shekha anaulizwa, anayewalingania watu kushiriki uchaguzi anazingatiwa ni dhalan au fasika, ni mtu aliyepotea na ni mtu ambaye ni fasik? Aljawab, Sheikh akasema, alladhi yad'u ila al-intikhabati yu'tabaru dhalan fasiqa, anayewalingania watu kwenda katika uchaguzi na kushiriki uchaguzi anazingatiwa ni dhalan fasika, ni mtu aliyepotea na ni mtu fasik. Kisha akazungumza maneno aliyoongea mpaka suala na mbele tena, lakini haya aliyotaja yanatosha, yatakuja mengine huko. Hivi karibuni nimesikiliza maneno ya Sheikh Abu Musa akimjibu kijana mmoja wa kihizbi anaitwa Muhammad Bachu, akihamasisha uchaguzi na watu wamchague Mama Samia. Ala kulli, naye kijana akamjibu tena Sheikh kwa mara nyingine na akaendelea kuhamasisha. Kwa hiyo tunajua ni yeye na mashekhe wengine wa kihizbi wa kiikhwan ndio daidana yao, kwa sababu wao ni watu wa siasa na wengi sasa hivi wameingia katika siasa na wao kuchaguliwa wabunge na vyeo mbalimbali ambavyo wanavigombea. Sasa sisi tunawanasihi Waislamu kwa ujumla, lakini bilkhusus hawa maduati wa kihizbi wanaohamasisha watu kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nimeona nifungue kalima yangu na maneno haya ya al-Imam al-Alma'i Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Naanza kwa kusema katika nasaha zangu, haifichikani kwamba mambo ya uchaguzi si katika mambo ya Waislamu, ni mifumo waliokuja nayo wasiokuwa Waislamu.
Kwa hiyo kushiriki sisi kwenye uchaguzi au kuwalingania watu kushiriki kwenye uchaguzi ni kuwaiga wasiokuwa Waislamu, al-Yahud wa Nasara. Wa Rabbuna tabaraka wa taala yaqulu wala takunu min al-mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala msiwe mithili na mfano wa washirikina ambao wamefarakisha dini yao wakawa makundi makundi. Kwa hiyo tumekataza sisi kujifananisha na washirikina. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Aya hizi na nyingine nyingi katika Qur'an zinatukataza kujifananisha na al-Yahudi na Nasara katika mambo yao wanaohusika nayo. Wala shaka al-intikhabat na mifumo ya kidemokrasia si katika mambo ya Waislamu, si katika mambo ya Waislamu. Waislamu wana kitu kinaitwa shura, na kuna watu mahsusi wa kumchagua kiongozi ambao ni ahlul hilli wal aqd, watu wenye maarifa na utambuzi wa mambo. Hao ndo wanakaa wanawachagua viongozi. Kwa hiyo mambo ya uchaguzi haya si katika mambo ya Waislamu. Kuwalingania watu kushiriki kwenye mambo hayo ni kuwalingania watu kujifananisha na al-Yahudi na Nasara. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnad yake ameitaja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bu'ithtu bis-sayfi hatta yu'bada Allahu wahdahu la sharika lah wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi wa ju'ila adh-dhullu was-sagharu ala man khalafa amri wa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Atakayejifananisha na watu, kwa maana washirikina, makafiri, alyahuda nasara katika mambo yao, huyo ni katika wao. Na akasema la tattabi'anna sanana man kana qablakum, mtafuata njia za waliokuwa kabla yenu nyinyi Waislamu. Yuhadhiruhum an dhalik, akiwatahadharisha Waislamu kufuata njia za alyahuda nasara. Rawi alhadith anasema mwishoni kule alyahudu wan nasara unamaanisha kwamba tutawafuata Mayahudi na Wakristo. Akasema sallallahu alaihi wasallam, faman idhan, sasa ni kina nani? Kwa maana ni wao. Ninyi Waislamu mtafikia mahala mtakuwa mnawaiga Mayahudi na Wakristo. Maneno haya yanatoka katika hali ya kutahadharisha umma wa Kiislamu anitashabuhi bil yahudi wa nasara, kujifananisha na Mayahudi na Wakristo. Haya maneno yanatoka katika hali ya kutahadharisha umma kujifananisha na Mayahudi na Wakristo. Kwa hivyo uchaguzi na mifumo ya kidemokrasia hii si katika mambo ya Waislamu, ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, na haifai kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, fadlan achilia mbali kuwalingania watu, huko ni juu zaidi kuwalingania watu wakajifananisha na Mayahudi na Wakristo. Lakini jambo lingine kwenye intikhabat, kwenye uchaguzi, kuna da'wa ila tamzik wahdati almuslimin, ni wito wa kwenda kuipasua safu ya Waislamu. Kullu man adna maqulin, mwenye akili ndogo tu ya kawaida anafahamu madhara ya uchaguzi, vile uchaguzi unavyowafarakisha watu na kuwagawa watu. Na tumetaja ayat zinazoashiria kwamba suala la kugawanyika Waislamu ni katika mambo ambayo yamekatazwa.
Tumesoma aya mbili hapo juu, na hapana shaka kwamba uchaguzi una madhara hayo, una athari hizo. Kwa hiyo kuwalingania watu kushiriki kwenye uchaguzi ni kuwaingiza katika janga la kupasuka Waislamu na kulingania katika jambo lenye kuwapasua Waislamu. Lakini miongoni mwa mafasidi ya intikhabati na madhara ya intikhabat ni musawat an-nisa birrijal, kuwasawazisha wanawake na wanaume. Wallahu ta'ala yaqul walaysa adh-dhakaru kal-untha. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ay fi al-quwwa wal-jald, na wala wanawake hawafanani na wanaume. Kwa hiyo katika uchaguzi na madhara yake ni kuwasawazisha wanawake na wanaume. Wanawake na wanaume ni kitu kimoja na wanafanana katika nguvu na kutawala mambo, na Allah subhanahu wa ta'ala amelikanusha hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, hawatofaulu watu walolitawalisha jambo lao kwa mwanamke, kwa sababu masala ya uongozi ni ya wanaume. Kwa hiyo da'wa ila al-intikhabat, da'wa ila musawati an-nisa'i birijal, kulingania watu kushiriki kwenye uchaguzi maana yake ni kulingania watu pia wakamsawazishe mwanamke na mwanamume. Kadhalika miongoni mwa mafasidi ya al-intikhabat ni kukiri mifumo ya kidemokrasia ambayo mifumo hiyo inalingania watu kwenye masala ya uhuru wa kusema, uhuru wa kuamini na kuabudu. Na sitofahamu kwamba Uislamu umelikemea jambo hili. Hakuna katika ulimwengu kitu kinachoitwa uhuru, ima uhuru wa kusema, uhuru wa kuamini na kuitakidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakaye ufanya usio Uislamu ndio dini, basi huyo haitokubaliwa hilo kutoka kwake, na akhira atakuwa hasara. Uislamu ndio dini pekee inatakana mtu aichague au chague na aufanye ndio dini yake akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Demokrasia yenyewe ina mfumo wa kuwalingania watu kwenye uhuru wa kuabudu na kuamini. Maana ikiwa hivyo, la faidata min irsal ar-rusul wa inzal al-kutub, kuna faida ya kutumwa mitume, kuteremshwa vitabu, kwa sababu mitume wameletwa ili watuelekeze haki iko wapi na kuiacha batil, kuacha ushirikina, kuelekea katika tauhid. Na ayat ziko nyingi katika hili. Lakini pia mfumo huu unapingana na hikma ya kuwekwa pepo na moto. Mfumo huu unapingana na hikma ya kuwekwa pepo na moto, kwa sababu hivi imewekwa ili atakayesimama sawa sawa katika dini ya sawa wanayoamrishwa kwayo Waislamu ithubutu malipo kwake au yathubutu malipo kwake. Kadhalika miongoni mwa madhara ya al-intikhabat, madhara ya uchaguzi na kuwalingania watu kwenda katika uchaguzi, ni kuwalingania watu pia wakaingia katika madhara yanayorejea katika dini yao. Haifichikani kwamba wengi au watu wanaoshiriki katika uchaguzi namna gani wanaipoteza dini yao katika masala ya ibada, masala ya kuingia katika hatari zaidi, kuchanganyikana wanaume na wanawake, Lakini pia idha'atul amwal, kupoteza mali, kutumia mali vibaya, israf, kupoteza mali, kufanya israf katika matumizi ya mali, wanawake wakatembea uchi bila kujali kwa sababu ya mifumo hii, kwa sababu ya uchaguzi. Haya yote ni madhara ambayo yanarejea katika upande wa dini, yanasababishwa na ushiriki wa watu kushiriki kwenye uchaguzi. Sisi tunaona namna gani wanaume na wanawake wanavyochanganyikana kipindi hicho au kwenye mifumo hii, namna gani wanawake wanavyotembea wakiwa hawajavaa Kiislamu, wanawake wakatoka majumbani mwao, wanawake wakawa wanapiga makelele, wanaongea vurugu mbalimbali, mali zinavyotumika katika njia isiyo ya haki, mali za watu zikaliwa kwa dhulma na batil, lakini pia israf kwenye mali. Kwa hiyo kwenye intikhabat kuna madhara mengi sana yanarejea kwenye dini ya mtu na kwenye miamala ya watu. Lakini miongoni mwa madhara makubwa ya intikhabat al-i'tida'u ila shar'i Allah ta'ala, lianna min ahdafiha, kwa sababu tunasema kwamba miongoni mwa madhara makubwa ya kushiriki kwenye uchaguzi na kuwalingania watu kwenye uchaguzi ni kuvuka mipaka katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu malengo ya intikhabat ni kufika mahala kumchagua yule ambaye ima ni mbunge au ni rais au viongozi wengine ambao watatuongoza na kutuhukumu sisi. Kwa hiyo kwenye intikhabat ni kukiri suala la kwamba atayetuhukumu sisi ni mtu, si kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambaye anakubaliana na mifumo hii, manake anakubaliana na utaratibu huu wa kuhukumiana watu wao kwa wao, ambao ni shirku billahi ta'ala, ambao ni ushirikina. Na wao wote wanakubali kwamba demokrasia ni ushirikina. Sasa watu wanapoingia kwenye uchaguzi, maana yake wanakwenda kumchagua mtu ambaye atawahukumu wao, atawaongoza wao. Kwa sababu maana ya intikhabat, maana ya demokrasia, maana yake watu wanahukumiana wao kwa wao. Wanapomchagua rais au na wachagua wabunge, maana yake ni kwamba hawa ndio watakwenda kutuhukumu sisi, si kitabu cha Allah wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna ambaye hajui kwamba mfumo huo ni ushirikina, utaratibu huo ni ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah, hazikuwa hukumu isipokuwa ni za Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Hukumu ni za Allah. Alafu mbele akasema amara alla ta'budu illa iyyah, kuashiria kwamba masala ya hukumu ni masala ya Allah peke yake, na paswa apokeshwe Allah subhanahu wa ta'ala katika masala hayo. Qala ta'ala wallahu yahkumu la muaqiba lihukmihi, na Allah yeye ndiye mwenye kuhukumu, hakuna wa kukosoa hukumu zake. Al-Imamu Shinqiti rahimahullah ta'ala asema ashirku fi at-tashri' wa shirku fi al-ibada maana wahid, ushirikina kwenye masala ya sheria na ushirikina kwenye ibada maana yake ni moja tu, la farqa bainahuma, hakuna tofauti kati ya vitu hivi viwili. Faman ittaba tashri'an mukhalifa li shari'ati llahi faqad ashraka kama yushriku alladhi yasjudu lis-sanam, atakayefuata sheria zinazokhalifu sheria ya Allah huyo atakuwa ameshirikisha kama anavyoshirikisha anayesujudu kulisujudia sanamu. Wa kilahuma sawa. Qala ta'ala wala yushrik fi hukmihi ahada. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema am lahum shuraka shar'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, je, wao wana washirika wenye kuwawekea sheria katika dini vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala hajawekea sheria. Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, ndio hivyo, fa ulaika humudh dhalimun, fa ulaika humul fasiqun. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. Hebu niambie kunako wale ambao walidai kwamba wao wameamini, kukiamini kile ambacho kimeteremshwa kwako ewe Muhammad na kile ambacho kimeteremshwa kabla yako katika vitabu vilivyotangulia. Pamoja na hivyo wakidai kwamba wana iman na kilichoteremshwa kwako ambayo ni Qur'an na kilichoteremshwa kwenye vitabu vya kabla, yuriduna ayatahakamu ila taghut, alafu hapo hapo wanataka na wanawalingania watu wakahukumiane katika taghut. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema hadha inkarun min Allah ala man yadda'i al-iman bima anzala Allah ala rasulihi wa ala al-anbiya'i al-mutaqaddimin au al-aqdamin. Aya hii ni kemeo latoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale ambao wanadai iman na kile ambacho amekiteremsha Allah kwa mtume wake na kile ambacho amekiteremsha kwa manabii kabla yake. Wa huwa ma'a dhalika, pamoja na hivyo, yuridu tahakuma ila fasli alkhusumati ila ghairi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alafu yeye pamoja na hivyo nayo madai anawalingania watu na anadai kwamba kwenda kuhukumiana kwenye mambo ya magomvi yaliyoko baina ya Waislamu kwenye kisicho kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo manake pia unapowalingania watu kushiriki kwenye uchaguzi, maana yake hawa ndio ambao watatuhukumu sisi na kulikubali hilo. Alafu wewe wadai una imani billah, unadai imani bima anzalahu Allahu ala rasulihi wa ala al-anbiya'i al-aqdamin, ukidai kwamba wewe unamwamini Allah, unaamini kilichoteremshwa kwa Mtume sallama na kilichoteremshwa kwa manabii kabla. Alafu huku unawalingania watu kwenye kwenda kumaliza magomvi yao kwenye hukumu ambayo hajaiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Haviendani vitu hivyo viwili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqad umiru an yakfuru bih, na kwa hakika wameamrishwa watu wazikufuru hukumu za taghut. Wa yuridu ash-shaytanu ayudhillahum dhalalan ba'ida, lakini shetani anataka kuwapondoa watu, kuwapondoa ambako ni kwa mbali kabisa. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa, wakiambiwa njooni kwenye kile ambacho amekiteremsha Allah na alichokiteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ra'aita almunafiqin, utawaona wanafiki wakiwazuia watu kunako wewe kuwazuia. Haya ni madhara ya demokrasia na madhara ya kuwalingania watu kwenda au kushiriki kwenye uchaguzi. Maana yake watu wakakubaliana na utaratibu huu. Na Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema katika aya ambayo ni mashuhuri maarufu, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam al-aya. Aya hii Iliposomwa akaisikia Adi bin Hatim akasema, lasna naabuduhum, sisi hatuwaabudu hawa wanavioni na wacha Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awalaisu yuhilluna lakum ma harrama Allah fatuhilluna wa yuhilluna au yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimuna. Je, hawa jamaa zenu hawa hawahalalishi alivyoviharamisha Allah na nyinyi mkahalalisha, au kinyume chake? Akasema hivyo tofanya. Qala fatilka ibadatuhum min duni Allah, akasema huko ni kuwaabudu wao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwafuata wanazuoni na mashekhe, kuwafuata wacha Mungu kwenye kuhalalisha haramu na kuharamisha halali, ima katika mambo ya magomvi ya watu, huyu kaiba, huyu kazini, huyu kafanya nini, sheria zilizotoka au hukumu zilizotoka kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio hiyo tahlil haram wa tahrim halal, hukumu ambazo ziko kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuwaabudu wao kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwalingania watu kufanya taswit au kwenda kufanya uchaguzi, maana yake unawalingania watu wakakubali mifumo ya kidemokrasia ya watu kuhukumiana wao kwa wao, si kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya maneno haya, eti akatoa kaida kwa jahili yake na uchache wa maarifa na ufahamu, akatoa kaida. Muhammad Bacho asema hii ni katika, kwa maana jambo hili ni katika irtikab akhafu dhararain, ni kufanya hafifu zaidi katika madhara mawili. Alikuwa analingania kwamba asema watu wamchague Mama Samia, alafu wakati huo huo akipima kwamba hali ya Mama Samia na kiongozi aliyepita au anayetarajiwa mwingine, kiongozi mwingine, kwa maana tusimchague mwingine tumchague Mama Samia. Kiangalia haya maneno haya yana ishara ya kwamba lengo la huyu kijana ni kwamba watu wamchague Mama Samia, wala si kwamba anawalingania tu watu waingie kwenye uchaguzi kwa sababu ni kufanya madhara hafifu katika madhara mawili. Wala maneno yake hayajakaa hivyo. Kiuhalisia kabisa maneno yake yamekaa kuhamasisha watu kutoa kura kwa Mama Samia. Kwa maana mwanzoni nikasema kwamba asili yao hawa ni watu wa siasa. Kwa hiyo asipite huko anapopita kwa ajili ya tabrir, kuhalalisha jambo lake, huko anapita tu. Sasa hapa cha kujiuliza ni kwamba mlango wa kufanya madhara hafifu katika madhara mawili umeingieje? Kaida hii imeingia vipi? Kwa sababu lao ingekuwa kwamba uchaguzi wenyewe asili yake kupiga kura kwenyewe kwa faa, alafu kuonekana kuna madhara yanapatikana, au ikaonekana kwamba kupiga kura kwa faa alafu tuna viongozi wawili wote wana madhara, tumchague yupi katika hawa wawili? Ama kuhusiana na kwamba sasa suala la uchaguzi lenyewe ni haramu, kushiriki kwenye uchaguzi ni haramu, alafu uje upime mambo haya mawili useme kwamba kati ya kushiriki kwenye uchaguzi na kumchagua Mama Samia kwamba hapa ni irtikab akhafu dhararain, ni kufanya madhara hafifu zaidi. Sasa umepima vipi mambo hapa? Kwa sababu suala la kushiriki kwenye uchaguzi madhara yake ni makubwa, na uchaguzi ni haramu, bali ni kukiri mifumo ya kidemokrasia ambayo ni shirku billahi ta'ala. Sisi tufahamu kwamba haramu haifanywi isipokuwa kwa dharura peke yake, au kwa aliyekarihishwa, aliyelazimishwa, na zikatimia shuruti za ikrah.
Masharti ya kulazimishwa yakatimia, kama alivyosema Imam Sadi, walaysa wajibin bila iqtidari wala muharrami ma'a al-ittira au ma'a ittirari, hapana wajibu pasina ya uwezo, wala hakuna haramu pamoja na kudharurika. Kwa maana lau ingekuwa Waislamu wamedharurika, wamepata dharura ya kuingia kwenye mambo ya uchaguzi, ndio tungesema sasa masala haya kwamba sasa jamani, hapa madhara hafifu ni watu kushiriki kwenye uchaguzi, kwa sababu tumelazimishwa sisi, tunadharurika sisi kuingia kwenye uchaguzi na kushiriki kwenye uchaguzi. Lakini sisi hatujadharurika, hatujalazimishwa, nchi yetu haitulazimishi kushiriki kwenye uchaguzi. Alhamdulillah, nchi yetu inatuacha huru, wala hatufuatiliwi. Sasa unakuja vipi kupima masala haya mawili ambayo hayaendani? Lau ingekuwa ni nchi mathalan Waislamu wanalazimishwa kushiriki kwenye uchaguzi, lazima washiriki kwenye uchaguzi, tungesema sasa hapo uchaguzi inabidi watu washiriki. Haya, alafu ndo tuje kwenye kaida kwamba tumchague nani kati ya huyu na huyu. Lakini pia hapo unaposema kwamba watu wamchague Mama Samia kwa sababu huyu mwingine anatarajiwa kuwa na madhara, au ukampima Mama Samia na rais mwingine ambaye ni Magufuli mathalan, sema Magufuli alikuwa na madhara, nani asiyejua? Hapa amtaja Magufuli, lakini yeye anamaanisha rais ambaye mwingine anaweza akachaguliwa badala ya Mama Samia. Sasa nataka niseme hivi, ikiwa itatokea mathalan tumedharurika, sasa tufanye hivyo, lakini sisi hatujadharurika wala hatujalazimika, hatujakarihishwa, hatujalazimishwa kuingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo maana yake sisi tunabaki vile vile. Ama haya anayotaja katika madhara ya kidunia kwamba labda rais anakula mali za watu, anadhulumu mali za watu, sisi tunaona kwamba sahihi kwa kaida za Kiislamu kufanya subra kwenye haya ni hafifu na ni bora kuliko kuingia kwenye uhatari kwenye mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaona hivyo. Sasa anapokuja anasema kwamba rais huyu ni bora kwa maana Mama Samia kuliko rais mwingine ambaye anatarajiwa au mpinzani wake, kwa hiyo tumchagueni Mama Samia. Hapo kuna haja ya kufahamu yani ameendaendaje hapa. Ndio nikasema kwamba lau ingekuwa sisi tumelazimishwa kuingia kwenye uchaguzi alafu kuna watu wawili, hatutoingia tu kwenye kaida ya kwamba irtikabu akhafu dhararain, sasa kufanya hafifu katika madhara mawili, isipokuwa kwa kaida maalum, kwa sababu sisi hatufanyi au haturuhusiwi kufanya haramu kwa dharura isipokuwa kwa masharti. Haturuhusiwi kufanya haramu wakati wa dharura isipokuwa kwa masharti. Na ulama wametaja masharti ya al-ikrar na masharti ya al-ittirar. Masharti ya ittirar, aliyelazimishwa ili afanye ile jambo kuna masharti pia. Miongoni mwa masharti maulama wanasema katika vitabu vya usul fiqh, wanasema wa antakuna al-ittiraru muhaqqaqatun la mawhuma, kule kudharurika kule, tumeingia kwenye dharura, tumelazimika sasa kwamba tunaona hapa tuna dharura, yawe hayo madhara yamehakikiwa, kwa maana kweli yapo, yasiwe yanadhaniwa dhaniwa tu. Sasa kwa mfano wewe sema kwamba kiongozi huyu tumchagueni huyu kwa sababu huyu anaweza akawaletea madhara Waislamu, hilo ni wewe unalidhania tu. Lao ingekuwa sasa yafaa, sasa tumeingia sasa kwenye jambo hilo, ni unadhania tu kwa sababu bado halijahakikika hilo. Na ulama wanasema ili uingie kwenye masala ya dharura, kaida hii na dhawabiti zake na sharti zake, kwanza yawe madhara yamehakikika kweli yapo, lakini pia yapo na yamehakikika, lakini yasiwe yenye kungojewa, La takuna muntadhara, yasiyo yenye kungojewa. Yani tunaposema hivi kwa maana mtu haruhusiwi kufanya haramu, labda kuna kitu kinaweza ikatokea. Mathalan mtu yuko jangwani akala haramu kwa kudhania kwamba huenda baadaye nikasikia njaa mpaka nikafa. Hairuhusiwi kwa sababu madhara bado hayajahakikika, lakini umefanya kitu kwa kungojea kitu ambacho bado hakipo. Haifai kufanya kitu ambacho ni haramu katika sura hiyo. Lakini pia miongoni mwa masharti ya kaida na dhawabiti za kaida hii kwamba wakati gani tunaruhusiwa kufanya kitu ambacho hakifai au ni haramu, wasema kwa masharti, miongoni mwa masharti ayakuna dharura a'dhamu mafsada mina almuharram, dharura iwe ile dharura ile iwe ina mafsada makubwa kuliko ile haramu. Dharura iwe na mafsada makubwa kuliko ile haramu. Hapa nitaweka wazi kidogo. Kwa mfano masala haya haya ya uchaguzi na kushiriki kwenye uchaguzi, imetokea saa haya tumelazimishwa sisi tunaangalia madhara yanayopatikana katika uchaguzi na madhara ya kufanya subra kubaki na huyo kiongozi ambaye labda anadhulumu, anakula mali za watu. Ni upande gani kuna madhara makubwa? Bila shaka ukiangalia ni kwamba madhara ya kushiriki kwenye uchaguzi ni makubwa zaidi. Kwa maana kinyume chake, ikiwa kile ambacho unataka kukifanya kikiwa madhara yake ni makubwa kuliko ile haramu au kile kingine, maana yake haitofaa kufanya. Madhara ya kushiriki kwenye uchaguzi ni makubwa kuliko kufanya subra na kiongozi ambaye yupo labda anakula mali za watu, anawapiga Waislamu, anawafunga Waislamu. Ni bora kufanya subra kwenye hili kuliko madhara ya kushiriki kwenye uchaguzi. Au mfano mwingine kwamba wewe umelazimishwa mathalan umuue mtu, umeambiwa muue huyu mtu, usipomuua tunakuua. Hapa haitoruhusiwa kumuua yule mtu, kwa sababu madhara ya kumuua yule mtu ni makubwa kuliko kuuawa wewe. Mfano mwingine ni kwamba labda maiti amefukiwa chini pasina ya sanda, pasina ya kukafiniwa, kwenda kuchimbua pale ili tumvishe sanda, ukaonekana mwili wake, madhara hayo ni makubwa kuliko madhara ya yeye kubaki bila sanda. Kwa hiyo haitofaa maana kwenda kumfukua. Sasa kaida hii ina shuruti zake, ina dhawabiti zake. Kama ingetokea sasa kushiriki kwenye uchaguzi madhara yake ni makubwa kuliko kufanya subra kwenye kudhulumiwa mali zetu, kupigwa na mfano wake. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ubada bin Samit anasema, Ubada, bayana Nabii sallama ala sami wa ta'a fi yusrina wa usrina wa manshatina wa makrahina wa athratan alaina, kwamba tulichukua kiapo cha utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sitamsikia katika hali ya furaha, hali ya kuchukia, katika hali ya kuwa tuko vizuri au tuko vizuri, lakini katika hali pia anadhulumu, kiongozi anadhulumu mali zetu, anakula mali zetu, lazima tumtii kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu kuto kumtii kiongozi madhara yake yanayotarajiwa ni makubwa kuliko haya madhara ya kuchukuliwa mali zetu. Kadhalika ukisoma hadithi ya Hudhaifa inda Muslim asema, tasma li amirin wa tuti wa in dhuriba dhahruka wa ukhidha maluk, kiongozi atakana umsikilize na umtii hata kama utapigwa mgongo wako ikachukuliwa mali yako, kwa sababu madhara ya khuruji ni makubwa kuliko Kufanya subra kwenye mali zetu ambazo zitachukuliwa na sisi kuadhibiwa. Madhara ya khuruji ni makubwa. Vile vile hadithi nyingine ambayo ameitaja Muslim rahimahullahu ta'ala akisema sallallahu alaihi wasallam, khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, mpaka alipofika akasema washiraru a'immatikum alladhina tubghidhunahum wa yubghidhunakum, viongozi wenu wabaya washari ni wale mnaowachukia wanakuchukieni, watala'anunahum wa yal'anunakum, na walaani wanakulaanini pia nyinyi. Qila ya Rasulullah, wakasema ewe mtume wa Allah, afala nunabidhum bisayf, kwa nini tusiwatoe kuwapindua kwa panga zetu? Faqala la, akasema hapana. Viongozi wabaya washari, akasema hapana. Ma aqamu fikum as-salah wa idha ra'aytum min wulatikum shay'an takrahunahu, mkiona kwa viongozi wenu vitu mnavichukia, fakrahu amalahu, chukieni amali zao. Wala tanza'u yadan an ta'atihi, lakini msiutoe mkono wenu katika kumtii kiongozi. Kiongozi wa shari, kwa sababu kufanya khuruj, kutokumtii kiongozi, madhara yake ni makubwa kuliko madhara ya sisi kudhulumiwa. Madhara ya kushiriki kwenye uchaguzi ni makubwa kuliko sisi tukafanya subra. Mali zetu zinachukuliwa, watu wanadhulumiwa, wanafanyiwa kadhaa, hata kama ni rais uliomtaja wa zamani, madhara yake haya ni hafifu, tunaweza kuyavumilia. Kwa hiyo anasema kwamba tumchagueni Mama Samia kwa sababu huyu mwingine hawezi kuwa sawa na Mama Samia. Umejueje kwamba huyu hawezi kuwa sawa au hawezi kuwa bora ya Mama Samia? Umejueje? Kwa sababu jambo halijahakikika bado, bado jambo halipo. Lakini pia ameshindwa kupima baina ya mambo haya mawili kwa sababu ya fiqhi ndogo, maarifa madogo. Kwa sababu jambo la kushiriki kwenye uchaguzi madhara yake ni makubwa sana. Yaani kufika mahala sa Waislamu wakakubaliana na hukumu zisizokuwa za Allah na mtume wake ni kupita kwenye uchaguzi. Uchaguzi ni haram, kuna madhara yanarudi katika dini ya mtu, ni tashabuh bil yahudi wa nasara na mambo mengi ambayo yapo katika madhara ya intikhabat. Madhara yake ni makubwa kuliko subra ya sisi kuvumilia kwenye lau ingetokea kweli kiongozi anadhulumu, huyo ambaye labda atachaguliwa watamchagua wao, au ni huyo ambaye yupo, madhara yake ya kilimwengu haya ni madogo, yanavumilika tu, wala hakuna shida. Lakini ujinga ni madhara makubwa sana. Aljahlu daun qatilun, ujinga ni sumu inayoua. Ujinga ni sumu ambayo inaua. Mtume sallama siku moja alikuwa amekaa msikitini, akaja Arabi, bedui mmoja akaja akamwambia, matasaa, hivi kiyama lini? Qala idha dhuyat al-amana, amana zitakapopotezwa, yani amana za watu zikawa zimepotezwa, hakuna tena watu kuaminiana. Akaambia fantadhiri saa. Qala kaifa idha'atuha, akasema kwani amana zitapotezwa vipi? Qala idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, mambo yakiegemeshwa kwa wasio wahusika basi ngojea kiyama. Maulama wakaeleza kwamba nini maana ya al-amru, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi, yakiegemezwa mambo. Mambo hapa ni mambo gani? Maulama wasema, Ibn Hajar asema hiya al-amru al-mutaallaq bid-din kal-khilafati wal-qada'i wal-ifta' wa ghairi dhalik, mambo yanayofungamana na dini na uongozi na mambo ya fatawa yakiegemezwa kwa watu ambao si wahusika, si wastahiki, basi ngojea kiyama. Katika alama za kukurubia au kusimama kiyama ni kupotezwa amana, na amana haipotei isipokuwa pale mambo ya fatwa yatakapoegemezwa kwa wasio watu wake.